Sisi tulikubaliana ya kwamba katika ile manifesto ya Jubilee, kitu ya kwanza ni kuleta watu pamoja, sio kutenga watu, ni kuleta watu pamoja. Na mimi kama mtoto wa pastor, wa reverend kabisa ya kanisa, nimeshtuka kuingia hapa na nikapata harufu ya tear gas. Nikashindwa, kuna polisi alikuja kuomba alafu ikalipuka kwa makosa, nikaambiwa hapana, ati polisi alitupa tear gas kutoka huko. Yani, you know it is ironic kwa sababu wakati tulianza serikali ya Jubilee, tulianza kumaliza ukora na kelele na noise kama hii yenye tunaona. Na hata ni funny kwa sababu rais ako France, kikatiba acting president ni naibu wa rais. So sijui huyo askari alipata orders kutoka nani, na rais ako safari na mwenye naibu yake ako hapa. Sijui huyu mtu mwingine ni mjeuri na ni mtu namna gani. Hii Kenya kweli inashangaza. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, naambia ndugu zangu wale walipanga hiyo maneno, please mwache kutumia watu, watoto ya watu. Mtoto ya mtu ametoka ati analetwa kutoka Thika kukuja kufanya vita hapa na analipwa shilingi 500, na mwenye analipa yeye shilingi 500 anapinga mtoto huyo kupewa wheelbarrow. Si mulete hiyo watoto hapo kwa hustler wapewe wheelbarrow, hii 500 isonge, wasukume wheelbarrow yao. Because hiyo ndio nchi tunajaribu kujenga. Nataka kujaribu kujenga nchi ambayo inaleta watu pamoja. Na mimi nataka niwaambie viongozi wenzangu, kuna wale wanatuweka kwa mtego ati sisi tujibizane na Rais Uhuru Kenyatta. Sisi akili yetu ni timamu. Tulipochagua Mheshimiwa Rais Uhuru 2013, tulichagua kwa kupenda. Na hatukujua atakuwa rais, lakini tulisema tunataka kumpigia kura akuwe rais. Tulivyompigia kura 2017, tulimfanyia kwa kupenda, sio kwa kulazimishwa. Tulivyopiga kura mara ya pili, tulifanya kwa kupenda. Mheshimiwa Rais Uhuru amesema yeye anaenda retirement. Sasa wewe mwenye unataka tushindane, tunashindana na baba yetu anaenda retirement, tunashindania nini na yeye? Na ni mtu amebaki 2 years, anafanya kazi yake, tunamsaidia ndio amalize aende nyumbani. If you think we will be in a contest with President Uhuru Kenyatta, I want to tell you, you are wrong. You are dead wrong. We will not compete with President Uhuru Kenyatta because it's us who made him the president of Kenya. And we know why we made Uhuru Kenyatta the president of Kenya. Our concern at the moment is to help the president the next 2 years kuunganisha Wakenya. Na yeye, rais mwenyewe ameanzia juu, akaenda kutafuta Raila na kutafuta wale wengine kuleta. Sisi tukamwambia hiyo ni sawa, kwa sababu unataka usaidiwe, wacha tuanzie na hustlers, tuunganishe kutoka chini, tukutane hapo katikati.